Crazy Rocket now available on PMBet.
Gamondi anakiri kwamba wamefanya research ya kutosha ya kuwaangalia Mamelodi na kuona ni namna gani wanacheza. So far Diki anaposema kwamba wanawafahamu ni kwamba tayari wachezaji wameshapewa zile ABC zote za kwamba wanaenda kukutana na timu ya aina gani, kitu ambacho so far inakuwa ni advantage kwao.
ABCs.
Lakini ukiangalia Yanga wana yule video analyst wao, mtaalamu wa masuala ya uchambuzi kwa njia ya video, ya Mpho Maruping ambaye ni Mwafrika Kusini.
Ni Mwafrika Kusini.
Ni mshikaji ambaye anaifahamu Mamelodi vizuri kwa sababu kwanza amekutana nao akiwa mchezaji, kacheza timu mbalimbali ikiwemo Bloemfontein, sijui TS Sporting, yani ni watu ambao wanawafahamu vizuri kwa sababu akiwa mchezaji amekutana nao. Licha ya kwamba jamaa alistaafu mapema, unajua sasa miaka 32 lakini tayari ni video analyst. Lakini ukiacha hivyo pia amekuwa akifanya kazi na shirikisho la soka la Afrika Kusini, akiwa pia ni video analyst wa timu ya taifa ya wanawake ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ambayo nayo pia inachukua asilimia 90 mpaka 95 ya wachezaji wanaocheza
Kwenye ligi.
kwa upande wa Mamelodi lakini ya wanawake. Kwa hiyo so far ni mtu ambaye Mamelodi anafahamu vizuri DNA zake, anafahamu vizuri namna ambavyo anacheza, na pengine katika mchezo huu anaenda kuwa mtu muhimu sana kuamua ni namna gani Yanga itaenda kuendea mchezo.
Falsafa.
Okay.
Skudu pia ashai kucheza pale msimu wa mwaka 2010, 11, 12. Gamondi ashai kutumika pia kama kocha, ni advantage kwa sababu hata ukiangalia
Hii yote ni advantage ambayo wako nayo.
Lazima iweze kuwa advantage.
kwa upande wa group stage pia yeah, ni muda, of course vitu vingi sana vimebadilika kwa sababu hata kwenye upande wa group stage
2006 na 2011 mpaka leo, unajua kuna vitu vingi sana vimebadilika.
2006 walikuwa wapi Petro? Wakati Skudu yuko Mamelodi walikuwa wapi?
2011, hiyo ya Gamondi ndio ilikuwa 2006,
2006. 2006, ya, nauliza
Ya Gamondi ndio 2006, ya Skudu 2011.
ya Skudu 2011.
nilikuwa na risiti.
Yeah.
Walikuwa na 2011.
Na risiti darasa la 7.
Faida ambazo Yanga pia walikuwa nazo kwenye upande wa group stage ni Gamondi dhidi ya CR Belouizdad, kwa sababu tangu aondoke haikuchukua muda mrefu zaidi. Of course alivyoenda kule watu walimkaribisha kwa mpasua chuma tatu, akarudi naye akakaa akajifikiria, akaona nije na mpango gani, kikaja kiama cha goli 4.
Alipaje hii?
Kwa hiyo nadhani kuna moment huwa kuna advantage kwa namna moja ama nyingine, lakini Yanga nadhani watakuwa na faida kubwa sana. Mimi naweza nikazipa nafasi kubwa Simba na Yanga kwa sababu cha kwanza wapo kwenye mazingira ya nyumbani. Unajua nyumbani unaweza ukatumia silaha aina yoyote kuhakikisha unaenda zaidi kwenda kupata matokeo.
Okay.
Na wachezaji kama walimu kwa kipindi hichi, ndio maana ukiangalia kwa mfano kama Simba wametoka hapa kwa sababu wamehofia makelele na taharuki za mashabiki, kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakakabili National Al Ahly. Wameenda visiwani kwenda kujifungia. Inawezekana wasipate mazoezi ambayo watu wengi wametarajia, lakini mwalimu anajaribu zaidi kuwatengeneza wachezaji.
Sio ameenda kujifungia. Wameenda kujipika.
Wameenda kujipika. Kwa hiyo mwalimu ameenda zaidi kwenda kuandaa wachezaji kisaikolojia.
Tutumie neno ambalo linajumuisha kila kitu yani.
Sawa.
Na ukiangalia kwa mfano bado ana faida hata kwa wachezaji ambao wametoka. Jambo la kushukuru wachezaji ambao walikuwa wameenda Zambia wamemaliza mechi wakiwa salama. Clatous Chota Chama kila mmoja anatarajia kumuona kwenye ubora wake ambao tumekuwa tukiuona hasa kwenye kuamua mechi kubwa. Mechi ya kwanza ya Zambia aliweza kuscore. Mechi ya pili ambayo ilichezeka jana pia nako alienda akascore na wametoka wakiwa salama. Kwa hiyo tunaamini atakuwa ni sehemu ya mwiba mkali kwenye eneo la kiungo dhidi ya National Al Ahly.
Yeah, of course.
Na sasa hivi Al Ahly wako mawinguni pia nao wanakuja nchini Tanzania.
Okay.
Tuwaombee Mwenyezi Mungu awajalie wafike salama ili Jumamosi tuweze kupata burudani ambayo
Ijumaa.
Na naamini wataenda kupokelewa vizuri na Simba wenyewe.
ni muhimu kwa kwenda kumpokea mgeni.
Si mwenyeji wake si ni Simba.
Yeah.
Kwa hiyo Simba anatakiwa ndio aende akampokee mgeni
Yaani
Huwa
wake.
issue mzigo mmoja uliopo sehemu moja.
hawakubali.
Kwa mfano umeona Simba, yani hata akienda kumpokea National